Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako pendwa kabisa murwa, lakini pia inayokuletea na kukujulisha habari, matukio pamoja na burudani tofauti tofauti zinazotokeza katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Leo kuna big surprise ambayo imefanywa pale Kings Music. Alikiba ama Ali Salehe Kiba amefanya bonge moja la surprise ambayo asilimia kubwa watu wengi hawakuitarajia. Kings Music wengi hawakutarajia kama hii surprise ingefanyika kwa namna hii, na yeye mwenyewe ameamua kueleza sababu za kufanya surprise hiyo kwa sababu hakuna yeyote ambaye alitarajia. Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba kuna mazingira ambayo ulishamzoea mtu fulani? Let's say tumchukulie Alikiba mwenyewe, huenda kuna mazingira ambayo kiuhalisia ulishazoea na yaishi, mfumo fulani wa maisha ambayo alishazoea kuishi, na wewe ni mtu ambaye umempenda kulingana na lifestyle hiyo, lakini akaamua kukufanyia kitu ambacho ni cha mshangao kidogo, surprise ambacho hukutarajia huenda, na najua asilimia kubwa hawakutarajia hiki ambacho wamekiona leo hii. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, nitakujuza kinagaubaga ilikuwaje mpaka Alikiba ameamua kufanya hiyo surprise, nini sababu hasa, chanzo ilikuwa nini, ilianza kuandaliwa kuanzia lini, inahusu nini pia. Ungana nami sambamba, usisahau kusubscribe na kutana na notification yote utayajua hapa hapa. Bonyeza alama kengele, share na ndugu jamaa na rafiki video yetu. Pia tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Wengi tunafahamu kwamba tangu Only One King ilipotoka, ile album ambayo ilifanya vizuri sana barani Afrika na duniani kwa ujumla, album ya Alikiba, watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu, watu wengi walikuwa wanatamani kujua Alikiba atakuja vipi. Tangu mwaka jana mwezi wa 11, I mean mwezi wa 10, Alikiba hakuwahi kuachia wimbo mwingine wowote baada ya album yake. Ni kama mwaka umepita hivi tangu ameachia album yake, almost mwaka, yes, mpaka anakuja kuachia nyimbo official mbili leo hii. Si kawaida kwa Alikiba kuachia nyimbo mbili. Na kwa nini ameamua kufanya double release? Ni huenda ni kiu ya mashabiki zake kwa muda mrefu, na alijaribu kuandika mwezi uliopita kwamba msitoe natoa. Watu wengi wakawa wanajiuliza anatoa nini, huenda ni wimbo unakuja hivi karibuni, lakini pakapita wiki kadhaa hapo kimya. Matokeo yake akaja akaachia leo saa 4 kamili asubuhi, akaachia nyimbo mbili as a surprise kwa mashabiki zake. Na nyimbo hizi ni Tile pamoja na Asali. Sasa nakuchambulia moja baada ya nyingine hizo nyimbo ili uweze kuelewa zaidi ni kwa nini hizi nyimbo zimekuja katika kipindi hiki. Na Abdukiba kidogo alikuwa anajaribu kutuibia siri ya hizi nyimbo kwamba huenda kuna kitu kinakuja, huenda kuna kitu kinakuja bila sisi kufahamu. Kumbe kuna Asali pamoja na hiyo Tile. Kwa mfano Asali ni moja kati ya nyimbo nzuri kabisa kwenye mapenzi. Kwa mfano kwenye description imeandikwa hivi: Music by Alikiba performing Asali. Asali is a Swahili word that means honey, a song that is dedication to a lover of how sweet and loving he or she is. A song packaged with sweet melodies, packed with a love message and promise to nourish and cherish his or her presence and ready to ride through thick and thin in love. 2022 exclusively licensed from Kings Music Record. Hapa najaribu kuelezea kwamba Asali ni aina ya wimbo ambao ni wa kimapenzi ambayo kabisa umeandaliwa rasmi kwa watu ambao wanafurahia mapenzi yao kwa ujumla, na hii anaimbiwa mtu yeyote ambaye anaambiwa ni kwa namna gani imekuwa ni tamu, ni furaha kuishi na yeye katika mahusiano, na ni wimbo ambao umepambwa na melody kali kabisa. Tunamfahamu Alikiba kwenye melody ni mtu ambaye anaua sana, back vocal ndo usiseme, humu katulia kupita kawaida, katuliza akili na kafanya kitu kikubwa sana kwenye hiyo Asali.
Kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano wanaoyafurahia, basi Asali inawezekana ni wimbo bora sana, kwa sababu kasifiwa mtu humo, kaelezewa huyo mtu humo, mapenzi yamehadisiwa kupita kawaida kwa kiwango cha furaha ya hali ya juu kabisa. Ni kitu kizuri ambacho hakika mashabiki naamini watakipokea vema. Na mpaka saizi mimi nimeingia mitamboni, Asali ikiwa na masaa 5 tayari imekuwa ni namba 10 on trending, na ni nyimbo ambayo tayari imepokelewa vizuri, imeshaingia kwenye trending tab ikiwa namba 10 on trending na imetazamwa na watu zaidi ya 50,000 huko, watu wanaendelea kutizama ndani ya masaa 5. Wakati Tile yenyewe namba 9 on trending ndani ya masaa hayo hayo 5, pia hii amezungumziwa zaidi mpenzi ambaye aliondoka. Haijalishi ni mwanaume ama ni mwanamke, lakini ulimpoteza ama kuna mpenzi wako ambaye mlishaachana na unamzungumzia zaidi humo ndani. Hii mpaka napanda mitamboni ndani ya masaa 5 ilikuwa na viewers zaidi ya 50,700 huko, wakati ikiwa na likes zaidi ya 7,200, na yote ni Septemba tarehe 29 mwezi huu. Sasa hii yenyewe kwenye description, Kings Music wanasema hivi: Music by Alikiba performing Tile. Wanasema Tile, this is the song is a confession story telling love song. Alikiba portrays how he misses the old love. The song tells how it has been a rough ride ever since they broke up, and it sends a message asking forgiveness to let the fresh start and bring back the old love. Enjoy this beautiful tune. Alikiba humu ameimba Tile ikiwa ni akimwelezea moja kwa moja na akikiri kwamba mpenzi wake ambaye wameachana naye amemisi penzi lake kupita kawaida. Wanasema ameelezea zaidi ni kwa namna gani amemisi penzi lake la zamani. Ni wimbo ambao unaelezea kiundani zaidi ni kwa namna gani kumekuwa na barabara na safari ngumu yenye changamoto nyingi sana tangu alipoachana naye huyo mpenzi wake wa zamani. Inatuma ujumbe moja kwa moja kwa kuomba msamaha na kuanza mwanzo mpya kabisa wa penzi lao kwa huyo mpenzi wake Tile. Na wengi kwenye hii Tile wanaihusisha sana na Diamond Platnumz kwa sababu ya ule mstari ambao wamesema eti Simba, Simba analiwa Simba, Simba anafugwa Simba, Simba alizaliwa na Simba anaendelea kuzaliwa Simba. So wengi wakawa wanahisi kwamba hiki ni kichambo cha Diamond Platnumz moja kwa moja ndani ya huo wimbo. Kitu ambacho sina imani sana kama kulikuwa na ulazima wa kumhusisha Diamond Platnumz kwenye huu wimbo, kwa sababu nadhani ni mashairi tu ambayo yanamhusu mtu ambaye ameondoka. Sijui labda kwa sababu ni watu ambao wako antagonistic hawa, basi mtu likisikika neno Simba picha inayokuja kichwani moja kwa moja ni ya Diamond Platnumz, lakini sina hakika kwa uelewa wangu mdogo kama Diamond Platnumz mle ndani amehusishwa. Nope. Ni mazingira ya kawaida, lugha ya picha ambayo ameitumia katika kuelezea ni kwa namna gani mtu amekumbuka penzi lake, amemkumbuka mpenzi wake wa zamani ambaye kwa namna moja ama nyingine waliishi kwa furaha, waliishi kwa raha na maisha yaliendelea kadha wa kadha. Ndugu mpenzi mtazamaji, tayari ngoma mbili a surprise ambazo ni wengi hawakuzitarajia. Hii itakuwa nadhani ni weekend yenye moto sana, kwa sababu Kings Music wameshaachia nyimbo hizo mbili kupitia bosi wao. Harmonize kesho naye anatarajia kuachia nyimbo mbili, wakati Zuchu naye anatarajia kuachia nyimbo mbili, moja ikiachiwa kesho Ijumaa na nyingine ikiachiwa tarehe 4 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo utaenda kugundua kwamba ni kipindi ama ni wakati wa ubize na ni kipindi ambacho kiuhalisia muziki unaenda kuchangamka zaidi nchini Tanzania. Maoni yako ni muhimu, acha comment hapo. Umeshaisikia Tile, umeshaisikia Asali? Naomba unijulishe. La bahati nzuri amewekea instrument beat pale kwa ajili ya karaoke pamoja na lyrics ambazo mtu anaweza kazitumia wakiwa maeneo tofauti tofauti, wakila bata, maeneo ambayo kuna karaoke clubs, watu wanaweza kazitumia. Hatua TV with you everywhere. Usahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, kulike, kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana tuko nawe popote pale ulipo. Asante na kwa heri kwa muda.